This is Hero Success Story. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Na karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mambo 7 ya kuacha ili ufanikiwe. Inawezekana ndoto zako kubwa hapa duniani ni kuwa mtu bora wa thamani na ambaye amefanikiwa sana. Na kama sikosei, unataka kuwa mtu mkubwa mwenye fedha nyingi, na kama sikosei, inawezekana unataka kuwa bilionea. Lakini kabla ya kupiga hatua kuwa mtu bora, kuwa mtu mkubwa hapa duniani, kuna vitu, kuna tabia, kuna mambo 7 lazima kwanza uyapige chini, uyaondoe kabisa kwenye maisha yako ili utengeneze njia ya mafanikio. Mafanikio, kumbuka, ni safari ndefu ambayo inahitaji kutokata tamaa, kujituma, kupambana, lakini pia kuwa na malengo. Sasa twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Leo tunaenda kuangalia haya mambo 7. Mimi nakushauri yazingatie, yafanyie kazi. Ninakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaona matokeo na utakuwa mtu bora na wa thamani na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Kitu cha kwanza au jambo la kwanza la kuepuka ni lawama. Watu wengi sana hapa duniani wanashindwa kufanikiwa, wanashindwa kufanya mambo, wanashindwa kupiga hatua kwenye maisha yao kwa sababu ya kubebesha lawama watu wengine. Hawafanyi jambo fulani kwa sababu wamebebesha lawama watu wengine. Unashangaa ni mtu analaumu serikali, analaumu wazazi wake, analaumu ndugu zake, analaumu hali ya hewa. Sasa kupitia lawama hauwezi ukafanya jambo lolote, kwa sababu lawama haitojenga chochote, lawama haitakuvusha kokote, lawama haitokusaidia chochote. Zaidi tu, kitu cha msingi cha kuzingatia ni kuanza kupambana, kuanza kidogo, kuanzia pale ulipo na kupiga hatua kidogo kidogo, bila kuangalia, bila kumlaumu mtu, na hakika utafanikiwa. Lakini jambo la pili la kuacha ni kuogopa kushindwa kwa kuangalia mambo hasi. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa hapa duniani kwa sababu wanashindwa kujaribu, wanahisi oh, je, nikishindwa itakuwaje? Je, nitaonekanaje? Kwa sababu wanakuwa wanajitamkia mambo hasi. Oh, mimi siwezi nikafanikiwa kwa sababu ya kitu fulani. Mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu familia yangu ni maskini. Mimi siwezi kufanikiwa kwa sababu mimi sina fedha, sina biashara, sijafanya jambo lolote. Sasa mimi nataka nikwambie kwamba unapoogopa kushindwa kufanikiwa, basi hutoweza kujaribu. Anza kujaribu, anza kujituma, anza kupambana. Usiogope kushindwa, usianze kujitamkia maneno mabaya. Ninakupa uhakika ndani ya muda mfupi utakuwa ni mtu wa thamani. Lakini jambo la tatu la kuepuka ni kutafuta njia rahisi ya kufanikiwa, au tunasema ni shortcut au njia ya mkato. Watu wengi ambao wameshindwa kufanikiwa, walioshindwa kupiga hatua ni wale ambao wanataka utajiri ndani ya muda mfupi. Unashangaa kwa sababu ya kuhitaji utajiri, basi unajikuta muda mwingi unaishia kucheza kamari, unaishia kubeti, unaishia kufanya vitu ambavyo havitengenezi msingi wa kuja kuwa mtu bora, kuja kupiga hatua, kuja kuwa mtu mkubwa. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa lazima uweke mbegu chini ya ardhi, lazima uanze kidogo kidogo, lazima uwe tayari kuumia ndani ya muda mfupi, ili muda wote mrefu sana unaokuja, ili uwe na mafanikio makubwa. Lakini jambo la nne linalowafanya watu washindwe kufanikiwa ni kukata tamaa. Lakini leo nataka nikwambie, ili uweze kufanikiwa, ili upige hatua, lazima uishinde hali ya kukata tamaa, uishinde hali ya kugailisha mambo. Watu wengi walioshinda hali ya kugailisha mambo ndo wale wale watu ambao wamejikuta wakipiga hatua kila siku ya Mungu, wakifanya jambo usiku na mchana. Leo unaanza kidogo kidogo, lakini kadiri siku zinavyokuja unazidi kupambana. Lakini ukiwa ni mtu wa kukata tamaa, umefanya kitu kidogo, umefanya biashara kidogo, umefanya huduma fulani kidogo ikashindikana, basi ukawa ni mtu wa kukata tamaa, ukawa ni mtu wa kujilaumu, ukawa ni mtu ambaye hana focus, hapambani, umechukia maisha yako, hii itakuwa ni hatari, itakupoteza na utakosa kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani.
Lakini tabia ya tano mbaya ni kujiangalia tu mwenyewe. Watu wengi ambao hawapambani kuboresha hata maisha ya watu wengine, wanajiangalia watu, wanakuwa wabinafsi, na maana hawajawahi kupiga hatua wala kufanya mambo yoyote makubwa, kwa sababu hawana support, hawana backup, hawana role model wa kuweza kuwa wanawatia moyo. Kumbuka, unapokuwa na interaction na watu, ukawa ni mtu wa kutaka kujifunza, kutaka kupata ujuzi kutoka sehemu mbalimbali, ni rahisi sana kujifunza utaalamu mpya, kuboresha maisha yako na kujua mbinu mpya za kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo ningependa usiwe ni mtu ambaye ni mbinafsi, usiwe ni mtu ambaye amejikunyata, hajifunzi kwa watu wengine waliofanikiwa. Anza kuexplore, anza kutambua, kufanya uchunguzi, upembuzi, fanya tathmini, fanya utafiti, na hakika ni rahisi sana kufanikiwa na kufika mbali. Lakini tabia ya sita ni kutokuwa mtu wa shukrani. Watu wengi hapa duniani wameshindwa kupata watu wa kuwasupport zaidi kwa sababu wamekuwa ni watu wa kutoshukuru. Umefanyiwa jambo dogo, lakini umekuwa ni mtu ambaye hashukuru hata kidogo. Sasa usiposhukuru, mtu hawezi akapata mzuka wa kuzidi kukusaidia zaidi, kwa sababu anaona hakuna chochote anachofurahia kwa sababu haujafurahi ile huduma yake. Kumbuka, hapa duniani ili ufanikiwe, ili uwe mtu pendwa na kila mtu, ili uweze kutengenezewa connection, ili uweze kushikwa mkono na watu, lazima uwe ni mtu wa shukrani. Unapofanyiwa hata kama ni jambo dogo, unaposaidiwa hata kama ni jambo dogo, unapopata fursa ya kitu hata kidogo, unapoweza kufanikisha hata biashara tu kidogo mwanzo, kuwa ni mtu wa shukrani. Ni kupitia shukrani basi ni rahisi sana kufika mbali, ni rahisi sana kupiga hatua, ni rahisi sana watu kushika mkono, ni rahisi sana kutengeneza connection ambayo itakusaidia hapa duniani. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo nakushauri uliache kama unataka kufanikiwa ni kuishi bila malengo. Kuishi bila malengo ni ugonjwa mkubwa sana ambao umeathiri vijana wengi, unaathiri watu wengi hapa duniani. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua, wameshindwa kufika mbali, wameshindwa kuwa watu wakubwa hapa duniani kwa sababu wamekuwa ni watu ambao hawana malengo, hawana focus, hawajaweka vipaumbele kwenye maisha yao. Ili uweze kufanikiwa lazima useti goals, na goals lazima ziwe specific, ziwe measurable, ziwe attainable, ziwe achievable. Lazima useti malengo ambayo utaweza kutengeneza mpango mkakati wa kuweza kuyatimiza. Yawe ni malengo yanayoweza kutekelezeka. Usiwaze kwamba yes, nataka nitengeneze labda bilioni 10 kwa mwaka, lakini haujaweka ni nini hasa utafanya kwa muda gani, kwa wakati gani na kwa kivipi ili uweze kufanikiwa. Kumbuka, mafanikio sio kitu cha kustukiza. Mafanikio sio dhana. Mafanikio sio kitu kinachotokea tu bila mipango, bali ni kitu kinachohitaji mipango, na mipango ile ianze kuchakatwa, imegwe vipande vipande, na vile vipande uanze kuvishughulikia siku hadi siku, hatua kwa hatua. Ninakupa uhakika, ukijiwekea mfumo wa maisha wa kutengeneza mfumo wa kufanikiwa, hakika utafanikiwa, hakika utafika mbali, hakika utakuwa mtu mkuu, hakika hutojuta kabisa kwenye maisha yako na ndoto zako zitatimia. Naitwa Hero Success Story. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii. Kwa majina naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana and see you on the next lesson. Thank you so much.